Unatakiwa utengeneze maombi kama desturi, kwa sababu sisi tuna maadui. Hiyo ndiyo imani yangu na huo ndio msimamo wangu, na sitaki imani yangu au msimamo wangu huu ukutie hofu. Ni kama vile nikwambie hivi, kuwa makini unapovuka barabara. Ndiyo maana maisha ya rohoni ni kama vile mtu anaposafiri barabarani. Usitembelee vibao vya mtu mwingine. Wakati kuna alama nyingine zinamruhusu mtu mwingine asimame kwa alama nyekundu, then kuna mtu mwingine pia amepewa green light, alama ya kijani, ameambiwa unaweza ukaendelea na safari. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo ambaye una tabia ya kupepesa pepesa macho kwenye maisha ya watu, unaweza kuhisi kama umepewa alama nyekundu usimame, kumbe ni kijani utembee. Personalize your spiritual life. Yanapokuja maisha yako ya kiroho, kuwa mbinafsi. Yaani maisha yako na mahusiano yako wewe na Mungu wako hayahusiani kabisa na mahusiano yako ya kimapenzi au mahusiano yako ya marafiki ambayo probably hayahusiani na mapenzi. Kwa hiyo huwezi kusema hivi, siendi ibadani. Inapokuja kwenye swala la mtu na maisha yake ya rohoni, ni mambo binafsi sana. Ni wewe tu mwenyewe unatakiwa kuyabinafsisha na kuhakikisha unazisoma vizuri kabisa alama za nyakati. Yaani ni saa ngapi maisha yangu ya kiroho yananipa alama nyekundu kwamba ni stop, na ni saa ngapi yananipa alama ya kijani kwamba niendelee. Msimamo wangu binafsi mimi ni kwamba ninaamini masaa 24 nina maadui. Somewhere somehow kuna mtu tu hanitakii mema, kwa sababu ndivyo tulivyo. Biblia inasema hivi, baada ya kutokea na anguko, kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hivi, Mungu akaweka uadui kati ya mwanamke pamoja na nyoka. Halafu hakuishia hapo tu, akaweka uadui kati ya watoto au wazao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Na sijawahi kusoma mahali popote kwamba uadui huu umeondolewa. Probably umeondolewa, ila mimi taarifa hizo sina. Kwa hiyo from the beginning tayari kulikuwa kuna enmity kati ya mtu ambaye amesimama vizuri rohoni na mtu ambaye yupo uzao wa nyoka. Kwa hiyo huwezi kuishi kama huna maadui. Taarifa ya mimi kukupa kwamba una maadui haitakiwi wewe kukutisha, jihakikishie. Nikikwambia hivi tuna maadui pande zote, sikutengenezei wewe mentality ya woga au ya kuanza kuhisihisi watu au ni huyu, na kutengenezea kitu kinaitwa maisha ya awareness, yani uelewa wa hali ya juu sana, wazi mambo ambavyo ndivyo yanatakiwa kuwa. Usiishi kama umepumzika. Kama ambavyo nimekuambia kutokea kitabu cha Mwanzo, baada tu ya kujichanganya kwa Adamu na Eva pale, basi pale pale Biblia inasema hivi, alipokuja Mungu akatoa mwongozo akasema, kwa navyowaona mwanamke, wewe ninavyokuona ni mbea sana, unaongea ongea sana, umeongea na wanadamu wenzio mpaka umeenda umeongea na nyoka. Kwa hiyo nikikusamea hili jambo nikakuacha, kuna hatari nikakukuta unaongea na nyoka tena ukaharibu vingine. Kwa hiyo hapa njia pekee ni kuweka uadui kati ya mwanamke na uadui kati ya nyoka, na uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa hiyo uadui upo wa kudumu. Wewe ukiwa ni uzao wa mwanamke, kwenye akili yako 24/7, usiishi kama hautafutwi, ishi kama uko vitani, itakusaidia. Vita sasa zitakapokuja kweli utakuwa hushtuki. Mpiganaji au askari ambaye ana mshtuko, panic disorder, yeye kila kitu anashtuka. Baada ya muda mfupi sana ana kiharusi. Mtu mpaka ana panic, maana yake alikuwa hajajiandaa. Kila ukijiandaa huwezi kupanic. Kila mtu ambaye anajua analiendea jambo fulani hapanic, ana maandalizi. Kwa hiyo ukiishi maisha ya kujua hivi, somewhere somehow nina maadui, kuna mtu, kikundi cha watu mahali wanaotumiwa. Na ndiyo maana huwa nasema habari za kuachana kabisa na vita ya mwilini na kuconcentrate kwenye vita ya rohoni. Kwa hiyo kila wakati kuelewa kwamba somewhere somehow Ibilisi anamtumia mtu kundisappoint. Maisha yana maadui. Elewa, kubali, ishi hivyo. Maombi ndiyo njia pekee na salama ya kuishi na maadui. Kadri siku zinavyozidi kwenda, wabaya kwa mfumo wa watu wanapungua. Kwa nini? Kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini haimaanishi vita hazipo. Vita bado zipo, mapigano bado yapo, changamoto bado zipo, ulimwengu wa roho upande wa giza bado upo, so very active ili kukuhakikishia kwamba unakupa mapigo. But these days chenye shida na changamoto ni taarifa mbaya. Tunatoka kutoka kwenye watu ambao tunawaona kama physical enemies, now tuna watu kwa mfumo wa taarifa. Baada ya uelewa wa kwamba tunaishi na maadui au tuna maadui au niseme hivi tuko vitani, na ni jambo au ni kitu cha kusikitisha endapo wewe upo vitani lakini unaishi kama raia wa kawaida. Maisha ya askari au mlinzi tunayategemea yawe na Utofauti na mtu ambaye sio mlinzi. Kwa hiyo the moment umejijua kabisa kwamba maisha ni vita, mchungaji alishasema, mi sipendi vita, haikuhitaji wewe upende vita, wala sio lazima wewe uwe mchokozi, kwa sababu wakati mwingine wewe sio mchokozi, hupendi vita, lakini upande mwingine huko ndo kuna shida. Kadri siku zinavyozidi kwenda, pia habari za watu kuendelea kuwa wabaya zinapungua kama taarifa mbaya. Ndiyo maana unaweza wewe ukawa you are not social, sio mtu wa watu wengi, yet you are suffering. Kwa nini? Kwa sababu do you know, simu tu ulionayo wewe inakutosha kukusaidia kuwa na furaha au kuwa na amani. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Biblia inasema siku moja wana wa Mungu wakakusanyika kwenda ibadani kumsikiliza Mungu wao. Biblia inasema hivi, na shetani naye akakusanyika pamoja nao. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13, anapata taarifa, hata sio watu kumwataki yeye. Biblia inasema mjumbe alikuwa mmoja tu, akaja akamwambia, Bwana samani kaka Ayubu, mimi nilikuwa huko nimeona tu Waseba wamewashambulia wanyama, na kwa sababu alikuwa na utajiri, mali na fedha nyingi, ameambiwa taarifa za kwamba mifugo yake yote imekufa. Ayubu alikuwa sawa tu. Mstari wa 14, mjumbe akamfikiria Ayubu, yani akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao, naam wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Yaani wanyama ng'ombe wote wamekufa, pamoja na wachungaji waliokuwa wanawachunga ng'ombe pia wamekufa. Mstari wa 16, huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka toka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine. Anapata taarifa ya kwanza ya hasara aliyoingia, haujabakia mfugo hata mmoja. Anapata taarifa ya mjumbe wa pili. Hizi zote ni taarifa, taarifa tu, kama ambavyo wewe unapokea kila siku taarifa za aina mbalimbali, una panic. Mstari wa 17, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Jamani, kapoteza ngamia tena. Huyu mtu amepoteza ng'ombe, huyu mtu amepoteza kondoo, wote anapoteza wanyama na watu wanaowachunga wanyama. Mstari wa 18, huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine na kusema, wanao na binti zako, yaani watoto wako wa kiume na binti zako, walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mstari wa 19, mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona tu kukuletea habari. Mpaka hapa Ayubu is just fine and stable. Kwa hiyo maturity ni uwezo wa kuhandle pressure na tension za maisha bila kupata shida kwa nje. Kwa nini? Ukiwa mtu wa kupanic, wa kuhamaki, wa kuwa na wasiwasi na stress na kuwa surprised na kila kitu, huwezi kuishi umri mrefu. Kwa nini? Kila kitu wewe kwako unashangaa. Maisha yamejaa taarifa. Hata kama unasema hivi, mimi sitaki kabisa kuzoeana zoeana na watu. Kwa nini? Nikizoeana na huyu atanisema vibaya, kwa hiyo bora basi niishi peke yangu. Bado utagundua hata ukiwa ni antisocial, kama mapigo yako ni taarifa mbaya, yatakufikia tu. We should always, unajua mtu wa Mungu, changamoto inakuwa ni nini? Mambo ya rohoni watu tunahisi yana affect maisha yetu ya rohoni tu. Ndiyo maana sometimes we are not serious. Tunahisi kama maombi yana affect maisha yetu ya kiroho tu, tunahisi kama kufunga ina affect maisha yetu ya kiroho tu, tunahisi kama kutoa sadaka kuna affect maisha yetu ya kiroho tu. Effect inakuja mpaka kwenye biashara. Mtu ambaye ni mzembe rohoni, effect anaiona rohoni, lakini pia anaiona mwilini, kwenye ndoa yake, kwenye kazi zake, hata ability ya kuhandle pressure na tension. Haleluya!